Kwenye shimo. Leo kwenye ibada hii kuna biashara zinaenda kutoka kwenye shimo. Leo kwenye ibada hii kuna afya zinaenda kutoka kwenye shimo. Leo kwenye ibada hii kuna watoto wa mtu wanaenda kutoka kwenye shimo. Popote walipokuweka, leo unatoka. Leo unatoka kwa jina, kwa sababu ya damu ya agano na watoa kwenye mashimo yasiyo na maji. Inua mikono yako, sema katika jina la Yesu, kuanzia leo natoka kwenye shimo. Inua mikono yako, sema kuanzia leo, nataka useme kwa imani, kuanzia leo natoka kwenye shimo. Alo, alo, sikutii moyo, sikutii moyo, ninakuandaa saa hii, maana ibada ya leo ndio utajua unatoka. Na kuna wengine mkitoka kwenye ule mlango pale utagundua kwamba ulishatoka kwenye shimo. Kuna wengine baada tu ya ibada hii ndio utajua umeshatoka kwenye shimo. Pazia la hekalu likapasuka, kwamba kila mmoja sasa kuna damu inakupa access ya kupaingia patakatifu pa patakatifu. Kumbe kwa damu ya Yesu ninaweza kwenda mbele za Mungu na Mungu akanisikia. Kumbe kwa damu ya Yesu inanipa uhalali wa kwenda mbele za Mungu. Mwana wa Mungu, unahitaji damu ya Yesu. Mwana wa Mungu, unahitaji damu ya Yesu. Hauhitaji damu ya tambiko wewe, unahitaji damu ya Yesu. Hauhitaji damu ya tambiko, unahitaji damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni zaidi ya tambiko lolote, inakupa nafasi ya kupaingia patakatifu pa patakatifu. Haleluya. Na ukienda patakatifu pa patakatifu, damu inakupa access ya kuitwa mwana wa Mungu ukiwa patakatifu pa patakatifu. Naona kama niko peke yangu. Naona kama niko peke yangu. Inua mikono yako, sema damu ya Yesu ninakuhitaji kwenye maisha yangu. Sema damu ya Yesu ninaihitaji kwenye maisha yangu. Damu ya Yesu, nimalize alafu tuingie kwenye maombi. Damu ya Yesu ina uwezo wa kukulinda wewe na nyumba yako. Hujanisikia? Damu ya Yesu inaweza kukulinda wewe na nyumba yako. Tusome kitabu cha Kutoka, alafu nimalize na ile andiko la mwisho la Kutoka. Kitabu cha Kutoka sura ya 12 13. Amen. Hapa ndio mahali ambapo Mungu alikuwa anataka apite katika nchi ya Misri na kufanya uharibifu mkubwa, auwe mzaliwa wa kwanza kuanzia wa mtu mpaka wa mnyama, wa mtumwa mpaka tajiri. Mungu anataka apite kuleta uangamivu. Sasa Mungu anamwambia Musa maneno haya, soma.
Na ile damu itakuwa ishara kwenu
Anasema na ile damu itakuwa ishara kwenu
katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu
katika zile nyumba, ndio. Na anasema mtakapoiona ile damu nitapita juu yenu,
nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote litakaloharibu.
lisiwapate pigo lolote litakalowaharibu. Umesikia maneno? Umesikia maneno hayo?